أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Darsa yetu ya leo tunaanza katika aya anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba infiru khifafan wa thiqala, tokeni nendeni kwa wepesi na uzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wanakwenda katika jihadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawaambia maneno hayo kwamba infiru, tokeni, khifafan, kwa wepesi, wa thiqala, na uzito. Allah tabaraka wa taala ametuambia maneno hayo, amesema huko Jalalain kwamba nashata, bimaana tokeni kwa uchangamfu, wa ghaira nashatin, na kwa usiokuwa uchangamfu. Waqila, na imesemwa maana ya khifafa na thiqala kwamba tokeni mkiwa dhuafa, hata kama mna udhaifu musisite kutoka, tokeni mwende. Aqwiya, na wenye nguvu, tokeni mwende. Au aghnia wa fuqara, mkiwa matajiri tokeni mwende kwenye jihadi, na mkiwa vile vile ni mafukara tokeni mwende kwenye jihadi. Kauli nyingine yasema aya hii ni mansukha, imefutwa biayatin, kwa aya aliyosema Mwenyezi Mungu laisa ala dhuafai wala ala almarda ila akhir alayati. Tutaikuta huko mbele aya hiyo inshallah. Kwa hivyo asema Sheikh Ali hapa, dhakara almufassiru fi ma'na dhalika thalathata aqwal, katika maana ya aya hiyo mfasiri ametaja kauli tatu. Wahi, na kauli hizo min jumlati aqwalin kathira, ni miongoni mwa kauli nyingi. Dhakaraha almufassirun, walizozitaja mufassiruna. Faqila, imesemwa pia maana ya alkhafifu ni alladhi la dhai'ata la, ni yule ambaye asiyekuwa na mali yoyote. Pia dhai'a kwa maana ya shamba. Wathaqilu alladhi lahu dhai'a. Waqila alkhafifu shab, kauli nyingine khafifu ni kijana barobaro. Wathaqilu shaykh, na mzito ni yule mtu mzima wa umri mzee. Waqila ghaira dhalika, na imesemwa kauli zisizokuwa hizo. Lakini nini makusudio ya kauli zote hizi? Falmaqsudu ta'mimu alahwal, makusudio katika neno khifafan wa thiqala ni kuzieneza hali zote, kwa maana ya kwamba kwa hali yoyote ambayo atakuwa nayo Muislamu asiache kwenda kwenye jihadi ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ametangaza kiongozi mkuu mwenye jukumu la kuutangazia umma kwamba wana Waislamu wanatakiwa watoke kwenda kwenye jihadi. Maana yake ni kusawa na kusema infiru ala ayi halin kuntum alaihi, tokeni mkiwa juu ya hali yoyote mtakayokuwa juu yake, tokeni. Wa hadha alhukmu baq, hukumu hii ni yenye kubaki.
Idha ta'ayyana aljihadu, jihadi itakapokuwa lazima, bianfaja aladuu, kwamba adui ametokea ghafla kuwashambulia Waislamu. Wa amma fi hali kaunihi fardhu kifaya, na ama katika kuwa hali ya kwamba jihadi ni fardhu kifaya, falaysa hukmu al-umum baqiya, hukumu ya umumu hapo si yenye kubaki. Na hiyo inakuwa imefutwa na aya ya Mwenyezi Mungu, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa. Baya, wama kana mu'minuna liyanfiru kafa. Sasa asema Mwenyezi Mungu, infiru, tokeni, nendeni mtoke, khifafan, kwa wepesi, wa thiqala, na uzito. Wajahidu biamwalikum, na piganeni jihadi kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum, hayo, dhalikum, haya, khairul lakum, ni kheri kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Mwenyezi Mungu anatuhimiza hayo. Shekhe Muhammad hapa atuambia kwamba wahakadha yaftahu alhaqqu baba alwusuli ilayhi, kupitia njia ya jihadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua mlango wa kumfikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyahubu ila nusrati rasul, ili Waislamu wazinduke, waamke, watoke, waende kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yazilu ad-dababa min adhanihim, waondowe ukungu ulio katika fahamu zao. Wayaftah lahum baba al-usuli ilayhi, na wajifungulie mlango wa kufikia kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Limaza? Liannahum khalqullah, kwa sababu wao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anataka kutoka kwao kwamba wote waja wake wawe ni wenye kuongoka na washirikiane umma katika kunusuru da'wa, ulingano wa kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinaweza kuwa vizito katika dhahiri ya mambo yanavyoonekana, walakinahu, lakini yahabu da'wa, vita vinaipa da'watu ila Allah intishara, kuenea, wa istiqrara, na kupata utulivu. Kuna wakati mnabanwa mbavu hivi, watu hamna uhuru wa kuzungumza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna uhuru wa kulinganiana kuhusu da'watu ila Allah. Wakati mwingine inalazimika mfanye vita ili hiyo da'watu ila Allah ipate nguvu, ipate istiqrar, ipate utulivu. Na wakati Waislamu wanaposimama katika kunusuru da'wa ila Allah, basi katika kusimama huko ndani yake wanapata maghfira, msamaha wa dhambi, lakini pia wanapata toba, na hiyo ni rehma kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake. Na mfano Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lillah lallah afrahu bitaubati abdihi, bila shaka Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi kwa toba ya mja wake, hufurahia toba ya mja wake anapotubu, min ahadikum, kuliko mmoja wenu ambaye saqata ala ba'irihi, aliyeanguka, saqata, aliyeanguka ala ba'irihi, juu ya mnyama wake, juu ya punda wake. Waqad adallahu fi ardhin falat, hali ya kuwa mnyama yule amempotea katika bonde lililotupu ambalo hakuna watu, hakuna nini. Na katika hadithi al-Kursi al-Jalil yasemwa, Mungu atuambia, qalat as-sama'u Mbingu hii ambayo sisi tuko chini yake ilipata mara moja kusema, ya Rabbi, ewe Bwana mlezi, idhalli, nipe mimi ruhusa, an asquta, niangushe kisafan, mapande ya mbingu, ala ibn Adam, kumwangushia mwanadamu kama ishara ya adhabu na mateso kwake. Liannahu, kwa kuwa yeye huyo mwanadamu, taima khairaka, amekula kheri zako wewe Mungu, wa manaa shukraka, na amezuia kukushukuru wewe Mungu unayempa riziki. Waqalat albiharu, na bahari zikasema, ya Rabbi, ewe Mola mlezi, idhan li, nipe idhini, an aghriqa ibn Adam, niwazamishe wanadamu hawana shukurani hao. Liannahu taima khairaka wa manaa shukraka, wamekula kheri zako wewe Mungu na wanazuia kukushukuru. Waqalat al-ardu mithlahuma, na ardhi ikasema mfano wa hayo. Je, Mwenyezi Mungu aliviruhusu viumbe hivyo kuwaangamiza waja wake sisi wanadamu, pamoja na maasi haya tunayomuasi? Alivyokuwa Mungu yeye ni mwingi wa huruma? La, bali Mwenyezi Mungu aliiambia mbingu, akaiambia ardhi na bahari, sikilizeni nyinyi, dauni wa ibadi, niacheni mimi na waja wangu, niacheni mimi na hao watumwa zangu hao. Lau khalaqtumuhum, lau nyinyi mumewaumba, la rahimtumuhum, mungeliwahurumia. Mnakosa huruma nao kwa sababu si nyinyi mlowaumba, nimewaumba mimi Mungu. Intabu ilayya, basi wakitubu kwangu, wamefanya maasi ya aina mbalimbali, wakatubu wakarejea kwangu mimi Mungu wao, fa ana habibuhum, basi mimi ni mpenzi wao, mimi Mungu ni mpenzi wao. Wa in lam yatubu, basi kama hawakutubu, fa ana tabibuhum, basi mimi ndiye tabibu wao, ndio daktari wao mie. Wa hakadha nara rahmatallahi bikhalqi, na namna hii ndivyo tunavyoiona huruma ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, namna Mwenyezi Mungu alivyotuhurumia. Sasa anasema wajahidu bi amwalikum, piganeni jihadi kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum khairul lakum, haya ni kheri kwenu. In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Ikiwa nyinyi mnajua ni kheri, basi tokeni mkapigane jihadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ni kama alivyomwambia Mtume katika Surati Al-Anfal aya ya 65, alimwambia nini Mwenyezi Mungu Mtume? Alimwambia, ya ayuhan nabi, ewe Mtume, haridhil mu'minina, wahimize wenye kuamini, ala alqital, kupigana vita. In yakum minkum 20, kama miongoni mwenu wako watu 20 wenye imani iliyokamili, wenye subra ya kikweli kweli, sabirun, yaghlibu mi'ataini, wasiogope, watawashinda watu 200 katika makafiri. Wa in yakum minkum 100, na wakipatikana kati yenu watu 100, yaghlibu, watawashinda alfa, watu 1000, minalladhina kafaru, miongoni mwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika tafsiri yenu huko Jalalain anasema hapo baada ya neno khifafan wa thiqala, anasema nashatan wa ghaira nashati, kwamba tokeni kwa uchangamfu, wa qila aqwiya, qila wenye nguvu, wa dhuafa, na madhaifu, au aghnia, au matajiri, wa fuqara, mkiwa matajiri na mkiwa mafukara. Wa hiya mansukha biati laisa ala dhuafa, hakuna juu ya walio madhaifu, wala ala almardha, wala juu ya wagonjwa, hakuna juu ya dhambi. Na Mujahidi anatuambia kwamba inna Aba Ayyub al-Ansari, kwamba sahaba Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu shahida Badra wal mashahida kullaha, alishuhudia vita vya Badri na vita vyote.
Pamoja ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yatakhallaf an ghazwatin ghazaha almuslimuna ba'da, na hakubaki nyuma akaacha kwenda katika vita vyovyote walivyopigana Waislamu baada ya hapo. Faqila lahu fi dhalika, akaulizwa katika jambo hilo. Faqala, akasema, sami'tu Allah azza wa jalla yaqul, mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema. Ndio maana ninatoka kwenda kwenye vita, kwa sababu nilimsikia Mungu anasema, infiru khifafan wa thiqala, tokeni mkiwa na hali nyepesi ya maisha, tokeni mkiwa na hali nzito ya maisha, tokeni mwende katika fisabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ajiduni illa khafifan au thiqala, nami sijipati sijikuti.